Pesa ni kitu cha ajabu sana. Hela ni jambo baya na zuri mno. Wanasema pesa si kila kitu, lakini pesa ni kitu chenyewe. Yes, wanasema money is not everything but is the only thing. Kwamba haijalishi utakuwa na nini, haimaanishi kwamba pesa ndio inaweza kutibia ama kuokoa kila kitu katika maisha yako, lakini pia ni muhimu zaidi pesa hiyo uwe nayo, kwa sababu pesa ni kila kitu, si kila kitu, lakini ndio kitu chenyewe. Twende mbele, turudi nyuma na tujiulize sisi wenyewe. Tangia historia ya usaliti, historia ya uadui, historia ya magomvi katika jamii, asilimia kubwa chanzo chake kinakuwa ni pesa. Hakuna mtu ambaye anaweza akamwamini mtu mwingine kwenye pesa. Hakuna mtu ambaye anaweza akakubali kuendeshwa na mtu mwingine kirahisi kwenye pesa, na yote haya hufanyika kwa sababu watu wote hukengeuka kutokana na pesa. Sakata la Rayvanny limemfanya mbunge wa Kusini Mashariki Babu Tale kuingilia kati na kuweka wazi kabisa kwamba sasa kijana yuko huru, kuna umuhimu wa kumwacha huru, wamwache na wasijenge uadui wa namna yoyote ile, kama ambavyo yeye ndani ya moyo wake hajaweza kujenga naye uadui. Nikupe story kidogo ambayo leo tumeipata exclusively kutoka kwa mtu wa karibu kabisa na Rayvanny, kwamba kumbe kabla ya story ile kuirelease jana kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea. Nadhani kama utakumbuka jana nilikwambia kwamba mwanaume ni mtu ambaye ameumbiwa kuficha mambo mengi sana silini, tofauti na watoto wa kike. Lakini kiuhalisia mwamba kumbe alikuwa anapitia kidogo. Na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa akivipitia sana ni masharti na baadhi ya vitu vilivyopo katika mkataba wake vilivyokuwa vikimbana hapa na pale. Sasa mpaka jana akafikia hatua ya kuwa huru, si hivi hivi na si bure. Pesa ndefu imemtoka, ambayo pia imetoka katika mazingira ambayo ilitakiwa lazima aitoe ili aweze kuwa huru. Kama wewe ni mwanafamilia wa Hatua TV, nilikupa moja kati ya story ambayo ilikuwa inamhusisha Rayvanny na kutakiwa kulipa bilioni 1 ili aweze kuachiwa huru na record label ya WCB, lakini akaenda anasema akafanyika mazungumzo ili aweze kulipa milioni 800. Sasa kuna kipindi watu walieneza story kwamba imefikia mahala Rayvanny ama Vanny Boy amenuniwa, yani Babu Tale hamsikilizi, kamkunjia, lakini pia Diamond Platnumz ndo usiseme na yeye mwenyewe kamkunjia, lakini pia Sallam SK simu ashiki. Ni kama tayari timu nzima ya WCB ilikuwa imemtenga hivi. Mara baada ya siku kadhaa tukamuona Rayvanny Vanny Boy akiwa pamoja na mbunge wa Kusini Mashariki kule Morogoro, bwana Babu Tale maarufu kama Babu Tale, of course maarufu kama Babu Tale, lakini mheshimiwa Tale Tale ambaye alikutana naye huko na akaenda naye kijijini. Sasa alichokizungumza Babu Tale, inasemekana kwamba yeye mwenyewe hakufurahishwa na kitendo cha Rayvanny kufanya haraka kuondoka, kwa sababu WCB ilikuwa ni familia yake bora, ilikuwa ni familia yake njema. Anasema lakini sababu ambazo Rayvanny alinipatia na alizieleza niliona ni za msingi, hivyo sina budi kumruhusu na yeye aendelee ama aende akaangalie maisha mengine. Ni kiukweli hakutaka kumzuia kwa sababu amesema aliona ndoto ambayo yameibeba ndani ya moyo wake na namna ambavyo anatamani kuyafikia malengo yake. Kikubwa tu kwa sasa aende akafanye mziki kwa juhudi kubwa zaidi ili aweze kufika mbali mbali zaidi. Hili ni jambo jema ambalo Rayvanny anaenda kulifanya, hivyo tumunge mkono. Ilikuwa ni kauli ya Babu Tale. Lakini kuna nyepesi ambazo anasema mpaka saizi Simba amekunja kidogo kwa kijana. Sasa hizi ni kauli ambazo zinapingwa vikali sana, na ukiangalia kuna baadhi ya evidence ambazo vinaweza vikapinga. Sasa kwanza, mara baada ya kuambiwa alipe bilioni 1, nasikia mwamba alijieleza katika hali ya binadamu, katika hali ya ukawaida, katika hali ya ujana kwamba hawezi akaipata bilioni 1 kirahisi rahisi ama kwa haraka kama wao wanavyofikiria. Of course 1 billion is not a joking, sio pesa ya mchezo hata kidogo, ni hela ndefu, si utani hata kidogo. So akasema natakiwa ku buy time ili niweze kuipata. Lakini baadaye inasemekana ilivyopatikana milioni 500, ilivyopelekwa ikakataliwa na Simba. Sema yeye hawezi, ameshapunguza afu hawezi akachukua nusu nusu, basi ikatakiwa ilipe yote milioni 800 ambayo ameikamilisha hivi karibuni. Hofu kubwa ya watu ni kwamba je, Vanny Boy Rayvanny amefanikisha hilo, lakini je, atafanikiwa kupewa barua ama kuvunjwa barua ya kuvunja mkataba hivi karibuni? Je, amemaliza mkataba wake? Na kama alimaliza mkataba wake, kwa nini anatakiwa kulipa pesa? So ni maswali ambayo yamebaki katika mabano, ila kiuhalisia kwa namna ambavyo ameondoka Diamond Platnumz mwenyewe kampa go ahead, japo watu wengi walishaona dalili hizi mapema, lakini kubwa zaidi ni ile ambapo alikuwa kwenye video ambayo aliposti mbunge wa Kusini Mashariki Mr. ama Mheshimiwa Babu Tale, ambaye yeye ndiye alienda kuhusika moja kwa moja katika kumsogeza Rayvanny Vanny Boy na Diamond Platnumz. Hii ni habari njema kabisa kwa Vanny Boy, lakini kwa nini watu wanamhusisha Diamond Platnumz na figisu hizi? Kwa nini wamhusishe moja kwa moja wakati amekubali kumwachia msanii na msanii ameshaondoka kwa amani na yeye mwenyewe amecomment? Kuna wadau wa burudani ambao wanasema ndiyo tabia ya Simba, hawezi kukung'ata moja kwa moja ukahisi anakuumiza. Ni mtu ambaye anapenda kuimba kile kinachomjia akilini, lakini pia si mtu wa kuachilia mambo moja kwa moja. Sema anaweza akakuchekea hapa, lakini usijue anafikiria nini. Japo kwa namna ambavyo amecomment inaonyesha wazi kwamba tayari wameshakubaliana, na alizungumza kwamba saizi Vanny Boy ameshakuwa msanii mkubwa ambaye kwa hatua aliyofikia si lazima awepo katika kila place za Wasafi, kila event ama shows ambazo wanazifanya, kwa sababu yeye mwenyewe ameshakuwa mkubwa na anazunguka nchi tofauti tofauti. Frankly speaking, kweli Rayvanny amekuwa mkubwa na ataendelea kuwa mkubwa kama hatoacha kujibidiisha, kwa sababu mwisho wa siku adui wetu mkubwa ni haya haya ambayo yametajwa kila siku, malazi, mavazi na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa kama mwamba ataendelea kupambana na kuhakikisha kwamba mahitaji muhimu kwenye muziki sasa, na si yale mahitaji yake ya kibinadamu, bali mahitaji muhimu kumradhi kwenye muziki wa sasa atayatimiza, basi anaweza akafika mbali. So story ambazo zilikuwa zinaenea mitandaoni kwamba kuna bifu, kuna ugomvi, japo wengi mpaka saizi hawajafahamu kama tayari Rayvanny ameshapewa terminated letter. Termination letter ni ile barua ya kuvunja mkataba kwamba yuko huru au imekuwaje, lakini mimi naamini mpaka ametangaza basi itakuwa yuko huru, kwamba anaweza akasumbuliwa na Diamond Platnumz kama ilivyojitokeza kwa Harmonize. Binafsi sidhani kama inaweza ikatokea, kwa sababu ameshajifunza na yeye mwenyewe anatamani kulinda brand yake, kwa hatokubali Rayvanny aondoke pale kwa uadui ama kwa kelele zozote zile, kwa sababu tayari ana kidonda cha nyuma ambacho alishaumizwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba kila sehemu, kila wakati, kila mahali. Hatua TV with you everywhere.